Msikilizaji wa 103.3, jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo na tuko mahali hapa usiku wa leo kwa sababu ya kuzungumza mambo machache, ikiwa ni maandalizi ya ibada ya siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumapili. Tutakuwa na ibada kubwa sana pale Kimara Temboni na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kwani Musa Richard Mwacha tayari ameshatoa maelekezo kitu gani ambacho atakishughulikia kwa siku ya kesho. Wiki hii imekuwa ni ya baraka sana kwa sababu imeendana na mifungo kadha wa kadha, lakini pia jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya pekee sana ambayo mtumishi wa Mungu aliendesha ibada pale Kimara Temboni, na kikubwa sana ambacho alikuwa anashughulikia ni kurejesha nafsi au nyota za watu ambazo zilikuwa zimeibiwa.
Mm. Ndio. Mm.
Na tulikuwa tunazungumza kwamba wiki nzima hii kwamba ukitaka kuharibu maisha ya mtu lazima uguse kwenye nyota yake, na ukigusa kwenye nyota yake maana yake imegusa nafsi yake.
Kabisa.
Mtu anapogusa nafsi yake maana yake maisha yake yanaharibika moja kwa moja.
Ndio.
Na maisha ambayo tunaishi ni matokeo halisi ya kile ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Yaani mtu jinsi alivyo ni matokeo ya kile ambacho kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Watu wengi wanaishi kwenye maisha ya shida sasa hivi na hawajui kwa nini wanaishi kwenye maisha ya shida, kwa sababu tayari yale maisha ya shida yalishaandaliwa. Wapo watu ambao wanaitwa ni watesi. Mtu anakuchekea asubuhi na mapema, lakini jioni au mchana anakufanyia tukio.
Mm.
Na hawa watu wamekuwa ndio watu wengi ambao wako kwenye jamii.
Mhm.
Yaani asilimia kubwa ya watu ambao wamekuzunguka, kama una watu 15 waliokuzunguka, utafiti unasema kwamba kila mtu ana watu 8.5, watu 8.5 ambao wanamzunguka.
Mm. Na nusu.
Mmoja tu ndio amekuwa na uadui wa wazi, lakini hawa wengine wote karibuni labda asilimia zaidi ya 50 wana uadui ambao wewe mwenyewe huwezi kuona.
Mhm.
Sasa uadui utauona wapi? Matokeo yake ndio utakuja kuyaona kwenye maisha kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa, mambo yameharibika, mambo hayako sawa sawa.
Sawa sawa. Mhm.
Kesho ni siku ya ibada kama nilivyokuwa nimesema, na kesho itakuwa ni ibada kwa ajili ya uvumba na manemane. Tumekuwa tukizungumza kuhusu habari ya uchawi wa harufu.
Kabisa.
Uchawi wa harufu, hizi ibada zote kuna kitu ambacho kinashughulikiwa kwamba kesho pamoja na kushughulikia mambo mengine yote, lakini kuna uchawi wa harufu. Uchawi wa harufu ambao utashughulikiwa. Watu wengi wamelogwa.
Mm.
Watu wengi wamelogwa.
Kabisa.
Mulungu mwenyewe huko mahali hapa, lakini nikizungumzia habari ya ndoto, ukianza kuorozesha ndoto ambazo umekuwa ukiziota huko nyuma, unaweza kukuta asilimia zaidi ya 50 zilikuwa ni ndoto za vita na nyingine ni ndoto za uchawi moja kwa moja.
Mm. Mm. Kabisa.
Maana yake watu walikuwa wanapambana pamoja na wewe.
Kuna
Sasa siku ya leo tutazungumza kwenye mambo mawili.
sawa.
Tutazungumza kwenye mambo mawili. Tutazungumzia uchawi wa harufu. Lakini kabla hatujazungumza uchawi wa harufu, hapa studio ninao marafiki wa Classic, ninao marafiki ambao wamekuja hapa, marafiki zetu ambao wamekuja mahali hapa kwa sababu ya kuja kuzungumza pamoja na sisi. Nina vikundi vya watu wawili. Ni kikundi kimoja tu kwa ujumla kina muunganiko.
Mm.
Tunaye rafiki yetu ambaye anaitwa Abubakari Fambo. Tumefahamiana sasa muda mrefu hapa nyuma, kipindi fulani kama miaka 3 au 4, tulikuwa tumefahamiana na Abubakari anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile jamii ambayo imeingia kwa mtego wa adui kwenye jambo ambalo sio sawasawa, basi yeye amekuwa akifanya juhudi kwa sababu ya kuwatoa watu. Abubakari Fambo amekuja leo na wageni. Abubakari Fambo, karibu sana.
Asante sana.
Hebu watu wangetaka kujua Abubakari Fambo ni nani?
Naitwa Abubakari Fambo, naishi Ilala Vingunguti, nashughulika zaidi na masuala ya kwanza, kipindi kirefu toka mwaka 2004 nilikuwa nashughulika na mambo ya peer educator.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nashughulika zaidi kwenda kuangalia vijana gani ambao wanajiingiza katika makundi ambayo sio mazuri na kuweza kuwashawishi waweze kujitoa katika yale makundi. Kwa hiyo nimefanya kazi hizo muda mrefu sana, nilikuwa nafuatilia madada poa, vijana ambao wanatumia mihadarati pamoja na madawa mengine, lakini huwa mara nyingi sana nadili na wale ambao wamechoka na ile hali na wanahitaji kuacha.
Kwa sababu wanavyoingia katika mazingira yale inakuwa ni ngumu sana kuacha bila msaidizi.
Naam.
Kwa hiyo aliyekuwa tayari basi ninasaidiana naye ili aweze kufikisha lengo lake. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa nadili na hao watu, lakini vile vile wapo watu ambao walikuwa katika mazingira ambayo si rafiki kwa jamii, na kutokana na hayo familia imewatenga.
Ndio.
Kwa hiyo ninadili nao, yani kuunganisha, kutengeneza ile daraja ambayo imekatika kati ya familia au wazazi pamoja na kijana.
Msikilizaji ambaye sasa hivi unatusikiliza, kama Abubakari Pambo alivyozungumza, tumeanzisha kipengele kidogo ndani ya 103.3 ambacho kinasema kufikia wasiofikiwa. Hawa watu ambao wafikiwi ni akina nani? Ukiangalia pale Kimara Temboni, kwa msikilizaji ambaye amefuatilia ibada zetu, unaweza kujiona moja kwa moja kwamba kuna watu ambao walikuwa wafikiwi kwa namna moja au nyingine, lakini Mungu akawapa neema wakaingia kwenye ibada. Lakini pia huku nje tuna watu wengine ambao hawajawahi kabisa kuhudhuria mahali popote kwenye ibada au hawajapata neema yoyote ile. Nao wako huku ambao wana shida kubwa, wana matatizo makubwa. Na nitazungumzia uchawi wa harufu, kwa maana nitazungumzia leo kicheche, nitazungumzia mdudu kicheche, jinsi uchawi unavyoweza kutumika, pamoja na uchawi wa mbwa, jinsi gani mbwa anaweza kutumika kuloga maisha ya mtu.
Ndio. Mm. Sawa.
Lakini pia nitazungumzia bangi, mmea wa bangi, jinsi gani ambavyo unaweza kutumika na wachawi kwa ajili ya kuloga watu.
Sawa.
Na leo kwa sababu niko na wageni hapa, mgeni wa kwanza ambaye tuko naye hapa, ambaye tutakuwa tunazungumza naye, anaitwa Arafa. Arafa, karibu sana. Arafa ni kati ya mabinti wazuri ambao wamepata kuathirika na shughuli ya biashara ya kujiuza, labda nitumie hiyo lugha. Lakini kwa neema ya Mungu kupitia muunganiko huu ambao nimezungumzia wa Classic pamoja na Abubakari Family, Abubakari ana program inaitwa Abubakari Family Care pamoja na Classic, kupitia ufadhili wa Ngome ya Yesu. Sasa tumekuwa na neema sasa ya kuanza kutembea kwa watu ambao hawafikiwi, ikiwa ni pamoja na hawa ambao wanajiuza, lakini pia wale vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya. Na tunaangalia kwa sababu ukiangalia watu hao wote ni watu wenye vipaji vikubwa. Yaani ukimkuta mtoto yoyote ambaye anatumia dawa za kulevya ni mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana.
Kabisa.
Na kwa sababu wachawi wanajua vipaji, kuna mipango na mikakati. Yaani mtu anapotumia anaweza kumuona rafiki, lakini ule ulikuwa ni mkakati umetengenezwa kwa sababu ya kuharibu kipaji chake.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukiona hapa kwa experience nyingine ya kimadhabahu, utakuta kwa mfano hawa ambao wanaingia kwenye hii biashara ya kujiuza, kuna mtu mmoja alitumika ambaye ni wakala ambaye alitumika kuwaingiza kwenye, sio lazima awe wa karibu, lakini kuna mtu mmoja ambaye ametumika.
Mm. Wa karibu zaidi. Mhm. Mm.
Mtu anaweza akatumika, unaweza kumuona mtu leo hapa hujawahi kukutana naye na akatumika akaharibu maisha yako.
Ndio.
Ile mradi ametumika kama wakala kukuingiza kwenye nini? Kwenye hiyo mifumo, kwa sababu hii ni mifumo ambayo inafanya nini? Inafanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona kwenye madhabahu, utakuta watoto wengi ambao walishindwa masomo darasani.
Mm.
Hakuna mtoto yoyote ambaye hana akili. Yaani duniani hakuna mtoto yoyote ambaye hana akili. Isipokuwa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wachawi wanaweza wakachota akili ya mtu.
Mm.
Kwa hiyo wakichota akili ya mtu, maana yake ni kwamba moja kwa moja utampotezea njia, direction, na baadaye anajikuta yuko kwenye biashara ambayo yeye mwenyewe hakuitaka.
Akuridhia, ndio.
Sasa wote hawa ambao tuko nao hapo, tuko na Arafa, tuko na Hadija, tuko na Fredi, kwa pamoja tutapiga story, tutazungumza. Na kwa sababu kesho ni ibada ya kutoa watu kwenye shida, kwa maana watu, hii yote ni harufu, na nitazungumzia jinsi gani ambavyo harufu ya bangi au harufu ya madawa kulevya, jinsi gani ambavyo inatumika kwenye ushirikina, na nitazungumza jinsi gani ambavyo mtu anaposhinda.
Ndio.
Hadija alizungumza na sisi, right? Akasema jinsi ambavyo alishindwa nini masomo, ikawa ni njia yake kutoka pale. Sasa tutapiga story na wao. Wao sasa hawataki biashara, hawataki kuishi kwenye haya maisha tena. Nao wana mambo mengi ya kuzungumza. Nianze na Arafa, karibu sana. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Ulifikaje Dar es Salaam?
Nilikuja kufanya kazi za ndani.
Hebu tuambie story nzima ilikuwaje ulipotoka Tanga? Je, baada ya kumaliza masomo yako ni nini ambacho kilikufanya ukuendelea na masomo badala ya kuendelea na masomo ukajikuta kwamba umekuja kufanya kazi za ndani kwa watu?
Nilivyotoka Tanga nilikuwa nimeishia darasa la 5. Kwa hiyo elimu mimi mwenyewe tu ikanishinda, nikashindwa kusoma. Ndo nikaja mjini nikawa nafanya kazi Kimara hapo. Nikafanya kazi miaka 2, ndo nikaacha.
Ngoja kwanza. Kwanza ulikuwa unasoma mpaka darasa la 5. Baada yake ukasema kwanza kwamba masomo yakakushinda. Ni nini ambacho kilitokea kwenye kushindwa kwa masomo?
Mimi mwenyewe tu ndo nilitaka kuacha kwa sababu nilikuwa sielewi.
Ulikuwa uelewi darasani. Sasa tutazungumza nani, naomba tuelewane hapa.
Sawa sawa.
Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mpango mifumo watu wanawekea mifumo. Arafa, nafikiri wakati umekuja hapa na Hadija mkuzungumza habari ya masomo, right? Au mlikuwa mmezungumza habari ya masomo, jinsi wewe ulivyokuwa umesoma na ukawa umeshindwa masomo?
Nilikwambia kama nilishindwa.
Ulimwambia kwamba ulishindwa, lakini haujui kwa nini ulishindwa, right? Sasa nataka tuwaonyeshe hapa Bakari kati ya Arafa na nataka nikwambie ukweli kwamba Arafa pamoja na Hadija sio kwamba hawakuwa na akili, lakini Hadija anasema kwamba alifika darasa la ngapi? Darasa la 5. Nataka pia unitafutie nani ushuhuda wa kati wale watoto ambao hawakuweza kuendelea na masomo. Kuna ushuhuda wa jana. Majina yako kamili?
Naitwa Hadija,
Ndio. Wewe ni mzaliwa wapi?
mzaliwa wa Kondoa.
Naam. Wewe Hadija ulifikaje Dar es Salaam?
Nilikuja na rafiki zangu wa kule kule Kondoa.
Ulikuja nao. Wewe ulifika darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la 4. Ni nini ambacho kilikufanya ukuendelea na madarasa mengine, kwa sababu darasa la 4 sio unakuwa hujamaliza hata ile shule ya msingi?
Mimi mwenyewe tu
Wewe mwenyewe tu. Wewe mwenyewe ni nini ambacho hasa kiliingia kwenye akili yako ukaamua kuacha shule?
nimeona sielewi, nyumbani maisha magumu.
Darasani ulikuwa uelewi na maisha yalikuwa ni magumu. Haya, hapa tunapata watu wawili, right? Watu wawili na binti mzuri kabisa hapa Arafa na rafiki yangu hapa. Nao wanasema Arafa ameishia darasa la ngapi? La 5, right? Na huyu mwenzetu anasema ameishia darasa la ngapi?
La nne.
La 4. Hebu tuishie hapo. Naomba nani Freddy, hebu naomba nenda kwenye mic. Nataka niwaonyeshe kitu. Nataka wasikilizaji niwaonyeshe kitu. Right? Hapo hapo. Hebu Freddy tuambie jina lako kamili.
Mimi naitwa Fred David.
Okay, Freddy David. Tumezungumza na ndugu yetu Abubakari naye ametuambia, na mimi nilishakuja kwenye kijiwe chenu kwa sababu ya kuwatembelea miaka karibuni kama mitatu au minne hivi nilikuja kuwaona.
Ndio, ndio, sasa kabisa. Tatu minne iliyopita.
Kwa sababu mimi ni mwenyewe ni mzazi, napoona mtoto wa mwenzangu anaharibika na mimi ninaumia zaidi.
Nakumbuka kabisa.
Kwa hiyo nilishaanza hiyo kampeni. Sasa tuko mahali hapa Classic imeungana na Fambo Family and Care pamoja na Ngome ya Yesu kuhakikisha inafikia wasiofikiwa, kuwasaidia kuwarudisha kwenye njia ambayo ni sahihi, maana taifa linapoteza nguvu.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Ukiangalia watu wote ambao wamezungumza hapa ni vijana bado wadogo.
ndio.
Hebu tuambie, wewe historia yako ikoje? Hebu tuambie background kidogo ya historia ya, sitaki uingie kwenye familia, sitaki uingie sana kwenye, usiguse sana kwenye familia kwa sababu wewe ni mtu familia ni famous na singependa sana ku expose.
Kwa kifupi ya kwangu mwenyewe. Sasa sasa
Ni familia ni famous, kwa hiyo nisingependa sana uizungumzie, lakini nitaka tu nijue kwamba uliingiaje kwenye shida ya madawa kulevya.
sasa,
Je, uliingia ingiaje?
kiukweli kwanza, yani nakuja kuamini kuna mambo mengine yanaweza kawaagiza na husika, kwa sababu familia mimi si kwamba ilishindwa kunipeleka shule. Nimeanza la kwanza darasa saba nikafaulu, kaenda mpaka form 4, na familia ilikuwa inaamini kabisa kuna kitu kipo kwa mwanetu, lakini nilipoanza kufika form 2 Personal mimi mwenyewe nikaanza kujiona na mabadiliko yale.
Ukaanza yani kichwa kikaingia kama wenge.
Si kwamba nilikuwa sina usimamizi mzuri nyumbani au vipi, yaani usimamizi ulikuwepo, ila mimi mwenyewe tu nikawa sijielewi kweli. Nikaanza kushangaa shule sio kama naipenda, pamoja wazazi walikuwa na nilazimisha nisome kweli. Nikafika mpaka form 4, lakini nilipofika form 4 sikuwa katika kiwango kile ambacho kilichokuwa kinatakiwa. Kweli nikawa nimemess up kwa mara ya kwanza. Mzazi akaona sio kweli mwanangu.
Kama amini fulani.
Mwanangu, kama kweli unataka kusoma, babako mdogo akakuita, utaenda Mbeya, kuna kazi, kula kila kitu itakuwa juu yake, hela yako iweke uje usome. Lakini nilichoenda kufanya kule ndo vile vile madudu. Kwa hiyo ikafikia hatua familia inielewi na mimi sitaki kueleweka. Yaani wanataka niende hivi, mimi naenda hivi. Kweli tena mimi madawa sijafundishwa. Ni mwenyewe mimi ndo nilimwambia rafiki yangu, bwana leo tunavuta unga.
Ile wazo la kuvuta unga ulilipataje?
From nowhere. Kwa sababu kuna rafiki yetu alikuwa ametoka South Africa akarudi. Akawa kuna mida anatukimbia.
Kama na wakimbia fulani.
After ni mtu nilikuwa naye tangia udogoni. Kwa tulikuwa watatu. Kaambia ndugu yangu, huyu mbona atukimbia kimbia? Hatuna kama washamba. Yaani mawazo fulani mgando ambayo mtu hata ukimuelezea ulianza anza vipi nashindwa kueleweka. Kweli kidogo kidogo inakuwa mazoea. Mazoea nikawa nikiambiwa mambo ya kifamilia mimi naona kama ananichanganya. Mimi mwenyewe nikawa najivua kwenye familia.
Unaanza kutoka mgogoro, unatengeneza migogoro mwenyewe
Mwenyewe migogoro isiyokuwa na maana, conflict ikafikia hatua mimi bibi yangu mzaa baba yangu nimeshindwa kumzika na mimi ni mjukuu wa kwanza.
hapa na pale,
Kisa naambia nigeni hela nikanunue nguo, gari ipo kama hapo, siti ya kwangu peke yangu, na Mbeya mimi sikwenda. Kwa familia, mashangazi nani wakaona mtoto asharibika. Mzazi na yeye anaona anazidi kumharibia jina lake, ye mwenyewe akuamini kama nitakuwa hivyo. Kwa badala ya kupata msaada,
kwa sababu ni mtu mwenye status na mwenye heshima, yaani anashangaa huyu mtoto ameingiaje kwenye huu mfumo.
kwa nini mwanangu hivi? Na sikutegemea iwe hivi, na sio kama nilishindwa kumpa sapoti.
Ndio, ndio.
Kweli maisha yale nikawa nimeyazoea. Nimeyazoea ndani ya miaka kama 12 nipo katika maisha yale. Ikafikia hatua mimi imani na familia yote hamna.
Hamna. Ugomvi ukawa mkubwa.
Mkubwa, ukinipeleka kwako lazima nitakuibia. Yaani sikopu na mtu yoyote zaidi ya jamii yangu niliyojitengenezea mwenyewe.
Ndio, ndio.
Sana mshukuru Mungu kwa hatua ya kwanza nikakutana na Bwana Fambo.
Sasa labda kabla hujakutana na Fambo, hebu ngoja nikuweke akiba kidogo, alafu nirudi kwa Arafa kidogo, niwaweke akiba kidogo, nirudi kwa Arafa.
Yeah.
Arafa, tunapiga story hapa na tunaona jinsi gani. Nataka nionyeshe msikilizaji wa 103.3, niko hapa tunazungumza, tunaona ni jinsi gani hawa watu wenye akili walitoka kwenye mifumo wakaingia kwenye shida. Na sasa tumeungana Classic FM, Fambo Family Care pamoja na Ngome ya Yesu kuwatoa kwenye hizo shida, kuwatoa kwenye hizo shida na kuwatengenezea mfumo mwingine wa maisha mapya. Hebu tuambie Arafa, sasa uko unafanya kazi, umeacha shule ukiwa darasa la 5, umekuja Dar es Salaam unafanya kazi. Hebu tuambie mazingira ya kazi za ndani ukiwa Kimara yalikuwaje?
Mazingira ya kazi za ndani yalikuwa tu ya kawaida. Na mimi ndo nilivyoacha kazi, ndo nilivyokuja nilikaa na ndugu yangu, yani kama rafiki yangu, tulikuwa tunakaa kijiji kimoja.
Kabla hujaacha kazi, kwa sababu sasa umejiingiza kwenye biashara, ukaja ukajiingiza kwenye biashara ya ngono. Kabla ya kujiingiza hapo, wakati ukiwa unafanya kazi, je, ilikuwepo dalili yoyote ya haya mambo unafanya kazi?
Pale kulikuwa hamna dalili yoyote.
Hamna dalili yoyote. Ulikuwa unafanya kazi kawaida.
Nilikuwa tunafanya kazi vizuri mpaka bosi wangu akafiwa na mume wake. Kwa hiyo akaniambia mimi kwa sasa hivi siwezi kukaa na mfanyakazi.
Bosi wako alifiwa na mwanaume, mume wake.
Akafiwa na mumewe. Mume wake.
Kwa hiyo akaniambia mimi sasa hivi siwezi kumlipa mfanyakazi, kwa hiyo wewe urudi kwanza nyumbani. Na mimi nikaona kurudi nyumbani kwanza maisha yenyewe magumu, ngoja nikakae kwa nani? Kwa rafiki yangu.
Ukaenda kwa rafiki.
Ndio nilivyoenda kwa rafiki yangu.
Baada ya kufika kwa rafiki yako, ni palikuwa ni wapi?
Kinondoni.
Kinondoni. Na baada ya kufika kwa rafiki yako, yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye rafiki yangu alikuwa anajiuza.
Alikuwa anajiuza. Na je, we kabla ya kwenda kwa rafiki yako ulikuwa unajua kama anajiuza?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua. Sasa ulipofika ulikuwa na lengo la kujiuza au biashara ilizaliwa pale pale?
Biashara ilizaliwa pale pale. Mimi nilivyotoka kule nilikuwa nategemea pale nikae nirudi nyumbani. Au kama kazi nyingine ikitokea niende. Lakini nilivyofika pale nikakuta kazi ndo ile, na mwenzangu nikimwangalia hela anapata, na mimi ndo nilivyojiunga na biashara.
Kwa hiyo ulishawishika kwa namna gani? Alizungumza na wewe nini huyo rafiki yako mpaka ukajiunga?
Yeye rafiki yangu alikuwa tu ananiambia kwamba kama nina nauli niende nyumbani kwa sababu yeye hawezi kunilisha mimi kila siku. Kwa sababu yeye ndo alikuwa aende kazini, mimi nije nimfungulie mlango. Ndo mambo ya maisha alikuwa kila kitu kula, mimi nilikuwa namtegemea yeye.
Ulishawahi kuvuta bangi? Ulivuta bangi? Ilikuwaje ukavuta bangi?
Yaani kwenye hilo eneo langu la kazi, yani vitu hivyo ni vya kawaida.
Mara ya kwanza kuvuta bangi nini kilitokea?
Unajisikia tu vibaya, unajisikia tu unalewa, lakini sio sana. Kwa sababu ukianza huwezi ukavuta nyingi, lazima uanze kidogo kidogo. Ila unapozidi kuzoea na ndio unapozidi.
Hebu tuzungumze na Hadija. Uliingia kwenye biashara ya kujiuza. Ulijishtukia tu kwamba uko pale, uliingiaje? Hebu tupe scenario sasa, baada ya wewe kutoka kijijini ukaja mjini, ulifikia kwa nani? Ulipokelewa na nani? Ilikuwaje?
Ili tulifikia Ubungo pale, tukawa tunazurura zurura, akatokea mdada.
Mlipokuja hamkuwa na mtu maalum kwamba mnaenda kwake?
Tulikuwa hatuna.
No, yeah. Kwa hiyo mkawa mnazurura zurura.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea tembea tu mule mule, kuna mdada alitokea akatuambia, "Kana nyinyi mnatafuta nini?" Nikamwambia mimi hatutafuti chochote, tumetoka sehemu, tumetoka Kondoa, tumekuja kutafuta maisha. Kutafuta maisha hata kazi za ndani sisi tunafanya kwa sababu tu nini? Nyumbani. Kweli tukaenda mpaka nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake mwenzetu tunamuona alivyofika mida ya usiku, kaoga, kavaa, kaondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili alivyorudi asubuhi akaanza kutuambia, dogo zangu huku kazi hamna, kazi ya kwenda kufanyaje? Kujiuza wapi? Akasema mimi najiuzia Buguruni Kimboka. Tukamwambia haya. Na sisi tulipofika jioni tukaogaoga, tukaondoka naye. Ndio tulivyofika pale sisi tukasimama. Tuliposimama pale tukapata wachati. Wenyewe tunaita wachati.
Mnaita wachati.
Wachati.
Wachati ikiwa na maana gani?
Si wale wanaokuja kutununua.
Ndio wanaitwa wachati. Ehe.
Akaja mbaba akaongea na mimi pale tukaelewana, nikaenda. Nikaenda naye, nilipotoka pale nikarudi nikakaa tena. Ndio mpaka sasa tena nimezoea.
Kwa hiyo yule baba alipokuja akazungumza na wewe ukaondoka naye. Kwa siku moja unaweza ukaenda na wababa wangapi?
Naweza kaa na baba hata 6 au 5.
Na wala hamna tatizo, najisikia.
Sijisikii chochote.
Na katika kwenda huko, labda kabla sijaenda mbali, labda nizungumze na msikilizaji ambaye sasa hivi unatufuatilia. Labda unaweza ukauliza swali. Ningependa nitoe room kwa mtu ambaye sasa hivi anatusikiliza. Ungeweza ukauliza swali. Tunaye Arafa, tunaye Fredi, tunaye binti yetu mwingine hapa Hadija. Kama ungeweza ukauliza swali, hebu uliza kwa 0716
0716 49 78 27.
49 78 27. 0716,
0716
uhitaji taratibu, 0716
0716 49 78 27.
49 78 27. Hebu naomba urudi kwenye maiki kidogo. Nilimuuliza Arafa, nikamuuliza je, alishawahi kuvuta bangi? Akasema amevuta bangi.
Vipi kuhusu wewe, ulishawahi kuvuta bangi?
Nishawahi na pale tunapokaa kijiweni kwetu, ukivuta bangi ndio unapata akili ya kutafuta hela.
Ulishawahi kuvuta bangi? Ndio akili zinakuja. Na ulianzaje? Yaani uliletewa, ni mtu alikwambia au ilikuwaje?
Huyo tulioenda naye huyo ndio akatoka hapa akaenda akainunua akaitengeneza, akatuletea pale. Ndio tukawa tunavuta. Kila ukivuta unaona kama kichwa ukielewelewi. Hivyo hivyo akasema vuteni hivyo kidogo kidogo mtazoea. Mpaka sasa hivi tumezoea.
Kwa wakawatia moyo kuvuta. Sasa kwenye hiyo biashara una miaka mingapi? Ndio.
Na miaka 7.
Una miaka 7. Katika biashara ambayo unafanya na unakutana na wanaume mpaka 6 kwa siku moja, unaweza kutuambia umetengeneza kiasi gani cha pesa? Unamiliki shilingi ngapi?
Yaani kwa sasa hivi yani nayo ndani au kwa utafutaji wangu
Yaani wewe vitu vyako vyote ulivyovipata vikiuzwa vinaweza vikafikia shilingi ngapi?
hata 200,000 havifiki.
Hata 200,000 havifiki. Sasa nataka tu nimuonyeshe msikilizaji jinsi ambavyo huu utumwa ni uko vibaya. Hebu naomba mic irudi kwa Abubakari. Wewe umekuwa ukini encourage kwa ajili ya hawa watu na sisi tumekuwa kama marafiki tumekuwa tukishirikiana sasa.
Ndio.
Ni nini ambacho and the idea, ni wazo gani ambalo lilikuja wakati ambako ulisema sasa uunganishe hawa watu kati ya Classic kwenda Ngomeni hapa katikati, kutoka kwako kuwatoa kwenye shida, kuwashauri, kuwashawishi, ni wazo gani ambalo lilikujia?
Okay. Wazo ambalo lilinijia kwanza, lakini nikafikiri kwamba kama nikiungana na Classic, lakini pia hawa watu wanahitaji huduma ya kiroho. Sasa nafikiri kama tunakwenda pale Ngomeni, maana yake kama watapewa neno la Mungu basi wanaweza wakabadilika. Lakini vile vile hata mashehe vile vile, kwa sababu imani ziko tofauti, wapo wengine kama wanakutana na mashehe wakapewa yani mawazo yale ya kwamba njia hii waache waende huku, basi inawezekana. Lakini imani yangu kubwa kwamba tunavyokusanya Ngome pamoja na Classic FM pamoja na Fambo Family and Life Care, basi tunaweza tukafanikiwa.
Classic. Ni kwa kiwango gani umekuwa ukiumia kwa sababu haukuwepo mfuko maalum wa kukusaidia? Hawa watu walikuwa wanakuelewa kwa namna gani? Kwa sababu wanasema wanavuta bangi. Je, walikuwa wanakuelewa ulipokuwa unazungumza nao?
Kwanza haikuwa kazi rahisi, kwa sababu kwanza unapoenda kwa mara ya kwanza unakumbana na vikwazo vya hali ya juu, wanakufukuza, wengine wanakutolea kisu. Lakini sasa kwa sababu kwanza naumia nikiangalia najua kwamba ni watu ambao wengine wameingia bila kutaka, ni vishawishi, makundilika muda mwingine yamewadanganya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya vile ili kuwatoa katika ile hali na wajitambue waende katika hali nyingine.
Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Leo ni siku ambayo tuko mahali hapa kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Yafahamu Mambo ya Usuo Ulimwengu wa Roho, na siku ya leo tuko na watu ambao wametutembelea hapa studio, na tumekuwa sasa kwa pamoja tunashirikiana kati ya Classic, Bwana Fambo Family pamoja na Ngome ya Yesu kuhakikisha pia watu tunawachukua sasa na kuwapeleka kwenye sehemu ambayo ni salama ili waweze kupatiwa msaada. Arafa, hebu naomba nikuulize, wewe ulishawahi kusikia habari za Kuhani Musa?
Nishawahi kusikia.
Ulisikia wapi habari za Kuhani Musa?
Nasikia kwenye redio, nasikia watu wanahadisiana.
Ulisikia kwenye redio na ukasikia watu wanahadisia. Walikuwa wanahadisia kitu gani?
Walikuwa watu wanahadisia kwamba Kuhani Musa anaombea watu wenye matatizo. Na kwenye redio unasikia ushuhuda. Basi ndio nilikuwa nasikia hivyo.
Na watu ambao walikuwa wanazungumzia habari ya Kuhani Musa walikuwa wanazungumza nini?
Sijui ni mambo mambo tu anaweza kusema kwa sababu nilikuwa sina habari nayo.
Story. Hii biashara imekuumiza kwa namna gani?
Imeniumiza sana. Jambo la kwanza kabisa kutengwa na familia yangu.
Familia imekutenga kwa namna gani?
Yaani hawataki mawasiliano yoyote na mimi.
Watu hawataki, kwani wanajua kwamba unajiuza?
Wanajua kwa sababu watu wa mikoani wote wapo, wote tupo Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima watu waonane.
Sasa kama umetengwa, baba yako yupo?
Hamna, mamangu tu ndio yupo.
Mama yako ndio yupo. Mara ya mwisho kuzungumza na mama yako ilikuwa lini?
Siku nyingi sana sikumbuki.
Siku, yani labda miezi miwili, mitatu, minne,
Yaani hata mwaka pia umefika.
mwaka hata umefika na haujampigia na yeye hajakutafuta.
Yaani hata kama nikimpigia pia yani anaweza kupokea. Nikimwambia mimi fulani anakata.
Yaani mama yako mwenyewe ukimpigia simu, ukimuuliza, yani ukishajitambulisha tu anakata simu. Maana yake kuna jambo ambalo limemchukiza. Sasa endapo utasaidika sasa ukatoka kwenye hili janga, ungeweza kufurahi?
Ningefurahi na ndio maana nimefika hapa.
Haya, msikilizaji, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi. Nitazungumza baadaye kuhusu habari ya uchawi wa harufu, na umesikia jinsi ambavyo hao wote wamezungumzia habari ya kuvuta, lakini nitatengeneza connection kati ya shida ya elimu. Utaona Fredi aliacha masomo katika njia ya ajabu, utamuona Hadija aliacha masomo katika namna ya ajabu, lakini pia Arafa naye aliacha masomo katika hali ya ajabu. Hebu andika ujumbe mfupi kwa 0716
0716 49 78 27.
49 78 27. Andika ujumbe kuhusu yale ambayo tunazungumza. Kama una mtoto yoyote ambaye haeleweki nyumbani, maana yake unaona kabisa mtoto afanye vizuri darasani, maana yake kuna mpango wa pili ambao umeshatengenezwa kwa ajili yake.